Kwa majina naitwa Petro, ni mzaliwa wa Arusha. Mimi bwana ni Mchaga pure. Wazazi wangu wote ni Wachaga na kwetu tumezaliwa watoto wawili tu, mimi na sista yangu anaitwa Vaileti, ila yeye ndio kama mama yangu na baba yangu, maana wazazi wetu walikufa nikiwa mdogo. Afadhali dada yangu alikuwa anajitambua kidogo. Wazazi walikufa, mimi nilikuwa na ndugu upande wa baba. Baba mkubwa ndiyo alinichukua. Dada yangu alibaki nyumbani, yeye kwa sababu alikuwa ndio ana mtihani wa kumaliza kidato cha nne, hivyo ikamlazimu abaki nyumbani, maana kulikuwa mbali na shule anayoisoma. Nilikaa kwa baba mkubwa, walinihamisha na shule. Kipindi hicho mimi nilikuwa darasa la tano. Kwa baba mkubwa nilikuwa napita mateso mno, yani mno, maana baba mkubwa alikuwa ana mtoto mmoja mwenye umri kama wangu na tunasoma darasa moja kasoro shule tu. Lakini mimi nikiamka asubuhi kabla ya kwenda shule nafanya usafi wote ndio niende shule. Lakini mtoto wake akiamka yeye anajiandaa anaenda shule tena za magari, ila mimi kidumu na mfagio. Wakati baba mkubwa alikuwa ana hela za kutosha mno, hapo nafanya usafi wote, bado nikirudi nakuta baba mkubwa kaniachia kazi zote, hajigusi. Da, acheni tu tena, nilikuwa na umri mdogo, alafu nafanya kazi zote hadi kupika. Nilikuwa napata tabu, hata muda wa kusoma sipati kabisa, maana nalala nachoka na bado niwahi kuamka kuelekea shule. Nilikaa kwa baba mkubwa mpaka miezi 3, hapo nikakaribia kuzoea.
We tomboi we. We tomboi.
Ndio dada yangu naye akaja, maana baba mkubwa alisema dada akimaliza shule. Ndio dada yangu akaja, maana baba mkubwa alisema dada akimaliza shule aje pale nyumbani wakati anasubiria matokeo, akampeleka akasome hata kompyuta. Dada amefika pale akashangaa nguo nilizovaa ndio nilizotoka nazo nyumbani zimechakaa chakaa. Hakuuliza wala nini, akabaki kimya. Basi wakampokea wakasema atakuwa analala na mimi. Kwa hiyo mimi nikachukua begi la dada nikalipeleka chumbani kwangu. Kulikuwa hakueleweki. Nikashangaa baba mkubwa anakuja eti kusafisha kile chumba, mimi nikiwa namwangalia tu. Amefika chumbani kwangu akapanga vizuri, akatengeneza kila kitu poa, akambadilisha na kusafisha na shuka. Wakati tangu nimefika mimi nina shuka moja tu. Kisha akanisogelea akasema, ole wako nikusikie kwa dada yako unaongea chochote. Mimi nikabaki kimya, yeye akaondoka. Hii siku sikufanya kazi. Mama mkubwa alikuwa ananikataza, naona hawakuwa wanataka dada ajue. Basi tulikaa wiki sifanyi kazi na wananilea vizuri tu bila shida. Siku moja dada Vai alikuwa amekaa sebuleni anaangalia TV na mtoto wa mama mkubwa alikuwa anaitwa Heli. Mimi nilikuwa nje, maana mama mkubwa alinikataza kabisa kukaa sebuleni kuangalia TV na kukaa kwenye masofa.
Dada akasema, we Petro, hebu njoo huku, unafanya nini huko? Nikaitikia, nikaenda sebleni. Dada akasema, mbona unakaa nje peke yako? Njoo ukae hapa tuangalie TV. Nilikuwa naogopa hadi dada akanivuta mkono akanikalisha karibu yake. Mtoto wa mama mkubwa Heli akasema, mama Petro anaangalia TV na amekaa kwenye makochi yako. Da, nilitetemeka maana namjua mama mkubwa. Alinikata kwenye kochi yake nilivyokula kipondo, nikainuka chapu hadi dada akawa ananishangaa maana nilikuwa natetemeka mno. Mama mkubwa akasema, Heli, acha mwenzako naye aangalie TV sawa. Alikuwa chumbani akajibia huko huko, nadhani alijua kuwa dada yupo naye sebleni. Dada akamvuta Heli karibu akasema, kwa nini unamsemelea mwenzako hivyo? Heli akasema, mama alisema nimwambiage. Alimkataza kukaa sebleni huku anampigapiga akimkuta. Do, dada alishtuka sana akaniangalia, lakini hakusema kitu. Hadi usiku muda wa kulala ndio akaniuliza. Alinibana mno nimwambie naishije na mama mkubwa na baba mkubwa, hadi nikaona nifunguke tu, maana kiukweli nateseka. Dada akaanza hadi kulia akasema, kwa hiyo umevumilia muda wote huo mdogo wangu, kwa nini? Nikasema sasa dada, ningefanyaje wakati sisi ni yatima? Niliona nikae kimya ili mradi tuendaye kusaidiwa. Dada akasema, nani kakwambia wewe ni yatima? Mimi sio nipo, mimi ndiyo mama yako na pia ni baba yako. Umesikia? Siwezi ona unateseka. Nikakaa kimya, wala sijashindwa kukupambania mimi. Aliongea huku analia, nikamkumbatia, tukaanza kulia wote. Akasema, aya, kesho tunarudi nyumbani kwetu, umesikia? Haina haja ya kukaa hapa tena, mimi nitakusomesha hadi unamaliza shule. Umesikia mdogo wangu? Nitahangaika mwenyewe kuliko kukuacha hapa uteseke. Nikasema, dada, vipi kuhusu ndoto zako na wewe inabidi usome. Dada akasema, wewe wa kiume Petro, najua utasoma kwa bidii na utakuja kunisaidia dada yako. Acha mimi nijitoe sadaka. Sawa mdogo wangu. Da, niliumia mno, maana najua dada angu ni anapenda shule mno, yani na darasani yupo vizuri. Nikasema, dada, lakini wewe. Kabla sijamaliza sentence, dada akasema, Petro, ndio nishasema mimi, sio ndio dada yako, hutakiwi kubishana na mimi na kunibishia kabisa. Anza kupanga nguo zako sasa hivi, kesho tunaondoka, sawa? Nikakatikisa kichwa kuashiria ndiyo, huku nalia, maana nilikuwa najua dada yangu anatoa sadaka ndoto zangu kwa ajili yake. Dada alinikumbatia kwa nguvu akasema, kila kitu kitakuwa sawa mdogo wangu. Uzuri wazazi wetu hakutuacha hivi hivi, walituachia nyumba ya urithi. Nikamwangalia tu dada. Akaendelea kusema, wazazi wetu bado wametuacha mashamba, kwa hiyo nitalima na utasoma, kwa hiyo wala usiwaze na wala usio na shaka mdogo wangu. Nikasema sawa dada, hapo nina wasiwasi, maana mimi dada yangu ndio katoka kumaliza form 4, alikuwa sio mkubwa sana, ila nilikuwa Namwamini maana ni mchapakazi mno na akiamua jambo lake analishikilia hadi afanikiwe. Basi kweli nikaanza kupanga nguo zangu, hazikuwa nyingi maana ni zile zile nilizotoka nazo nyumbani ndio nilikuwa nazo. Sikuwahi kununuliwa nguo hata moja. Basi naye dada akapanga nguo zake, alipomaliza ndiyo tukalala. Sasa nikawa namuona dada yangu hana amani kabisa, yani alikuwa yupo yupo tu, nikawa naumia mno, sema ndiyo sina la kufanya. Tulilala asubuhi saa 12, dada akaniamsha akaniambia nikaoge. Kweli nikaamka nikaenda kuoga. Nilipotoka na yeye akaenda kuoga, akaniacha navaa, na yeye alipokuja alipotoka kuoga, mimi nikatoka chumbani, akamwacha anavaa. Alivaa, alipomaliza akaja sebuleni, kabeba mabegi yetu. Hapo wengine walikuwa hawajaamka hata, maana dada alipokuja ndio alikuwa anafanya kazi. Mamkubwa yeye alikuwa anachelewa kuamka, akiamka anamsaidia sister kupika chakula labda. Basi dada akanambia niende nikawagongee. Kweli nikaenda hadi kwenye mlango wao nikagonga. Mamkubwa akasema, nani hapo mlangoni asubuhi? Nikasema mimi Petro, dada amesema nikuite. Akasema sawa, nakuja, nenda. Nikaenda kumwambia dada. Basi nikaanza kusubiri pale, ilikuwa saa 12 hadi saa 2 inaelekea saa 3 ndio anatoka nje. Nikamsikia anasema, Vai, vipi leo? Kama vile leo hujafanya usafi jamani, binti yangu wapo. Anaongea hata sura simuoni. Alikuwa ndio anatoka chumbani kwake. Akasogea hadi sebuleni, akatukuta tumekaa tumeoga, mabegi yapo pembeni. Mamkubwa akasema, we Vai, kuna nini? Davai akasema, sisi leo tunaondoka. Mamkubwa akasema, mbona ghafla jamani? Dada akasema, ndiyo hivyo tunaondoka leo. Mamkubwa akasema, mbona sasa unaondoka na Petro mtoto shule vipi jamani? Vai dada akasema, wala usihofu, huyu atasoma na atamaliza. Tulikuwa tunasubiri tuwaage tu, hayo mengine niachie mimi. Dada yake mamkubwa akasema, aya, ngoja nikawaitie baba yenu uko ndani. Na kweli akaenda kuita, na hata hakupita dakika 3 baba mkubwa alikuja. Alifika, amefika pale akasema, we Vai, nasikia mnaondoka, kuna nini? Davai akasema, mamkubwa, ndiyo tunaona tuende tu tukakae kwenye nyumba ya wazazi wetu, imebaki peke yake. Mjomba akamwangalia Vai akasema, da, sasa mtaishije kule Vai, ila nyumba mnaigeuza mgeuza tu, nyie mkae hapa, ile hela ingetusaidia kuwasomesha. Davai akasema, haina haja baba mkubwa, mfugo wangu nitamsomesha mwenyewe. Baba mkubwa akasema, sawa kama unaweza, ila sitaki unitafute hata siku moja unaomba msaada, sitaki mnielewe. Da, Vai akasema ndiyo, mimi hapa nipo kimya na wasikiliza tu wanavyoongea. Baba mkubwa akaingia ndani akatoka na hela 150,000 akasema, haya, safari njema, uhamisho wa Petro nitatumiaga wala usihangaike. Dada Vai akasema asante, kisha tukaondoka zetu kurudi nyumbani. Ni kweli tukafika, palikuwa pazuri tu, Na Davai alikuwa alishafanya usafi kabla ajaja kwa mamkubwa. Mimi tulipofika tu nikatoroka nikaenda kwa marafiki zangu. Niliwamisi kule kwa sababu baba mkubwa nilikuwa sinaga marafiki hata. Basi nimeenda huko nimecheza hadi usiku saa 2 ndio narudi nyumbani. Natetemeka na waza Davai sijui atasemaje. Nimeingia nyumbani, Davai akasema maji ya mtoto ukaoge sawa. Nikaitikia kweli. Nimetoka kuoga nikamkuta Davai anaandaa chakula mezani. Davai akasema aya, changamka tuje kula. Kweli nikaenda kuvaa kisha nikarudi sebuleni kwenye chakula. Na kweli wakati wa kula nikasema dada nisamee, maana sikuwa na amani. Alikuwa ananisemesha vizuri ila mimi sasa uoga. Davai akatabasamu akasema kula mdogo wangu, naelewa kule ulikuwa unafungiwa, lazima uliwamisi marafiki zako na ulimisi uhuru wako, kwa hiyo kawaida tu, ila ndio usome sawa Petro. Nikasema sawa dada, haina shida. Basi tulipomaliza kula tukaenda kulala kwa sababu tulikuwa hatuna TV. Tulipiga stori kidogo ndio tukaenda kulala. Mimi nasoma kidogo ndio nikapanda kulala. Basi nilikaa nyumbani wiki 2 ndio uhamisho wangu ukatumwa. Sasa dada alifuatilia kila kitu hadi nikarudi shule, na nilikuwa nasoma kwa bidii maana najua dada yangu ana matumaini makubwa na mimi. Nikawa najitahidi kusoma hata darasani mwalimu akifundisha kitu nisipoelewa huwa naumia sana. Nitamsumbua mwalimu mpaka nielekeze nielewe, huku dada yeye alikuwa anapambana mno. Kilikuwa sio kipindi cha kilimo, lakini akajitahidi kulima kilimo cha umwagiliaji. Alilima mahindi yake moja na alilima shamba lote peke yake. Hapo na mimi nilikuwa naenda kumsaidia siku za weekend kumwagilia, kupanda, ila yeye alilima asilimia kubwa, akawa anapambana nayo huku anauza na vinguo vya mitumba anatembeza, akitoka shamba anaingia kuzungusha nguo, mara vichupi vya wanawake. Hivyo nilikuwa sikosi kitu cha shule labda vingine, ila nikiomba mahitaji ya shule dada alikuwa anapambana hatari. Nilisoma hadi nikamaliza darasa la 5 na dada yangu matokeo yake yalitoka ni alifaulu mno, aliongoza shule kwao, watu wakawa wanamsifia mno. Nikawa natamani aendelee kusoma, lakini ndio alivyo, ndivyo sivyo, sielewi hata itakuwaje. Dada alikuwa anapambana mno na kwa ajili yangu. Basi nikamaliza darasa la 7, nikawa nipo nyumbani tu nasubiria matokeo tu, na nikawa namsaidia dada kweli kwenye kilimo. Na saizi alikuwa analima mashamba yote yaliyoachwa na wazazi wetu, akawa anaweka na vibarua, na mimi nikawa namsaidia kazi nyingine ndogo ndogo. Dada alikuwa anatafuta hela kwa ajili ya mimi kwenda sekondari, maana alikuwa na uhakika kabisa kuwa nitafaulu. Naona hakuwa na shaka na mimi. Mimi nilimuhakikishia kabisa kuwa lazima nifaulu. Kwa hiyo dada alikuwa ashaanza na kuninunulia vitu vidogo vidogo, sijui begi, madaftari, Akaninunulia na nguo za shule, maana shule zote za sekondari zilikuwa mbali mbali kidogo. Akawa ananiandalia max mazingira eti. Hapo miaka 3 ishapita, nikawa naona watu wanakuja pale nyumbani, wanaume wanataka kumwoa, lakini anakataa, anasema ngoja kwanza nimlee mdogo wangu ndio nitahangaika na mambo yangu. Akawa ananiambia eti mdogo wangu, nikiolewa saizi wewe hautopata mahitaji yako sahihi, si unajua mwanamke akiolewa anakuwa bize na familia yake, nani atahangaika na wewe tena? Nikawa nasema lakini na wewe dada inabidi uwe na maisha yako jamani. Akawa hanielewi kabisa, yani kabisa, na mimi nikawa namwacha tu. Basi bwana, matokeo yalitoka na nikawa nimefaulu wastani wa A. Dada alifurahi mno, akaninunulia na kuku, akanichinjia na nilifurahi mno. Yani dada alinilea kama mzazi wangu, hakunipa chansi ya kulalamika wala kuhisi sina wazazi. Alikuwa anahitaji mno na kunipenda sana tu. Basi nikasubiri tupangiwe shule, na kweli nilipangiwa shule ya sekondari kwenda kusoma. Dada akaanza sasa kunishonea nguo, alinishonea akaniandalia kila kitu, akawa anasubiria tu siku ya mimi kuanza shule. Na ni kweli shule zikafunguliwa, tukaanza kuripoti shule. Dada Vai alinipeleka shule akanilipia kila kitu, yani cha shule, hela ya chakula, ya mlinzi, kila kitu. Kisha nikaanza shule na nilikuwa napendeza mno, yani ukizingatia mimi ni handsome, ni vile sikuambia tu mwanzo, ila mimi ni handsome na nilikuwa msafi, maana dada Vai kila siku ananifulia nguo, ananipigia pasi. Kwa hiyo nikitoka nyumbani na kuwa msafi mno, ukiniona sasa kibegi kangu mgongoni na shati langu jeupe, sweta lilikuwa sifai ovyo ovyo. Nyuma nimebeba kabegi kangu, alafu nipo kwenye baskeli yangu, we utanitamani yani. Nipo form 1 tu nishachaguliwa kuwa kiongozi wa usafi shuleni. Wadada walikuwa wananishobokea, ila mimi nilikuwa mbali mno, maana nilikuwa najua ninachokipeleka na kinachonipeleka shule. Kwa hiyo sikutaka kujichanganya kabisa, yani nikawa napokea vibarua vya kutosha, nasoma natupa, hata sijui vingine natupa tusisomi. Basi huku shule nilipata rafiki, yeye alikuwa anaitwa Ali, ndio alikuwa rafiki yangu mkubwa pale shule. Hadi dada alikuwa anamjua, maana tulikuwa tunatembeleana.